Jinamizi la kutoka sare limezidi kuiandama timu ya Mbao FC ya jijini Mwanza baada ya kutoka sare na timu ya Lipuli kutoka mkoani Iringa katika mtanange wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini hapa. Katika vipindi vyote vya mchezo, timu zote zilionekana kuwa na safu butu, hasa Mbao FC ilionekana kuingia mara kadhaa langoni mwa Lipuli, lakini uwezo wa washambuliaji wake kufumania nyavu ulikuwa mdogo. Lipuli walionekana kucheza kwa tahadhari ili wasifungwe wakiwa ugenini, huku wakicheza kwa tahadhari zaidi kuliko kushambulia, wakihakikisha washambuliaji wa Mbao wasipenye na kuleta madhara. Hadi mwisho wa mchezo, Mbao FC inalazimishwa sare na Lipuli FC ya Iringa. Kwa sare hiyo, Mbao FC inabaki kwenye eneo la hatari ya kushuka daraja ikifikisha pointi 20 baada ya kucheza mechi 23 na kuendelea kukamata nafasi ya 14 katika ligi hiyo yenye timu 16 mbele ya Njombe FC yenye pointi 18 za mechi 22 na Maji Maji FC yenye pointi 16 za mechi 22.
Mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara baina ya Mbao FC umemalizika kunako dimba la CCM Kirumba kwa sare ya bila kufungana dhidi ya wanapaluwengo Lipuli FC, na mchezo ulikuwa ni mzuri sana, Mbao wakikosa nafasi za wazi, lakini dakika 90 zimemalizika, Lipuli wanaokota point moja, halikadhalika Mbao FC wanaokota point moja. Hapa nipo na mwalimu wa Lipuli Sulemani Matola. Kwa ujumla mchezo wa leo unauzungumziaje baada ya sare dhidi ya Mbao?
Mimi nafikiri mchezo ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu ukiangalia Mbao walikuwa na hali mbaya sana, walikuwa wanahitaji matokeo ya ushindi. Kwa hiyo tulikuja tukilijua hilo, lakini tulijipanga tuhakikisha tunapata matokeo na ndio kilikuwa kitu chetu njema. Tulihitaji pointi 3, tumezikosa, lakini nafikiri pointi 1 kwa Mbao nyumbani kwetu sisi ni pointi kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa matokeo tuliyopata.
Tumeona timu yako ikishambuliwa sana, mlikuwa mvuki kama vile mnazuia. Ilikuwa ni game plan yako kuhakikisha kwamba mnapata point moja katika mechi hii?
Mimi nafikiri ilikuwa ni game plan yetu kwamba kwa sababu tuliwaheshimu Mbao kwa sababu huko nyumbani wanahitaji matokeo. Kwa hiyo tulihitaji kujidefense na tushambulie kwa kushtukiza, kitu ambacho tuliweza kufanikiwa. Kwa hiyo tulihitaji pointi 3, lakini moja kwetu ilikuwa ni zaidi na ndio ilikuwa game plan yetu. Nafikiri tumefanikiwa game plan yetu.
Nao mashabiki wa Mbao FC kwa hasira wanamcharukia kocha wao.
Ameacha kikosi chote nje. Huwezi ukaacha Msuva, ukaacha Boni Maganga nje, ukaacha Njoole nje, afu ukaacha na nani yule pale Mboga Mboga nje. Wewe unategemea utapataje ushindi? Unaacha kikosi chote nje. Hapo unachezesha kina Nation watoto wale under 20, ndio mechi yake ya kwanza kucheza hii. Unategemea nini? Unataka ushindi, unaenda kujaribisha silaha kwenye vita. Lazima ufe. Tuko nyumbani hapa jamani, ni hivi. Sisi mechi inayokuja ikibidi tupange wenyewe kikosi, tunaweza kupanga kikosi na tukashinda.
Pointi moja na hiyo ni moja ya pointi ambazo tunamtafuta. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa pointi moja. Hata wapinzani walikuwa na organization nzuri, tulipambana, tupata nafasi nyingi tukuzitumia. Kwa hiyo ni mjibu wa mimi coach, ni it's my work kuitumika sana ili katika safu ya umaliziaji, ili kumalizia na imani tutafika.
Mtu unaenda ugenini unafungwa, unakuja nyumbani unatoa draw. Alafu unachofanya ni nini? Ya tuache
Hapo unasema eti kwamba mimi nafundisha vizuri. Unafundisha vizuri wapi?
Na kuhakikishia tusalie, na kuhakikishia kabisa we gonna work on it. Nitegemea hata kusikia kwa sababu timu kutengeneza nafasi ni kitu kimoja na kumalizia ni kitu kingine. Kwa hiyo tumetengeneza, kwa hiyo ni napongeza vijana wangu, nitaendelea kutumika sana kwa hiyo sekta ya kumalizia.
Wewe vipi? Yaani sisi haiwezekani, tumesema hivi tumechoka.
Kikosi chote umeacha nje,
Kikosi chote umeacha nje. Huwezi kuweka Maganga nje.
Wanatafuta pointi 3 kujinusuru kutoka mkiani huko uliko.
Yaani kwa sisi tunataka kujinusuru. Mwaka jana tumetaka kufa kwa pressure hapa tunamfunga Yanga. Mwaka huu tena hivyo. Tumechoka, tumechoka, tupishe.
Ya tuachie timu yetu bana, aende zake.
Baada ya mechi mnakwenda Shinyanga dhidi ya Mwadui, bila shaka mikakati ipoje kuhakikisha kwamba pia mnapata point katika mechi hii?
Mimi nafikiri mikakati ni kuhitaji pointi 3 dhidi ya Mwadui. Kwa hiyo tunajipanga siku 3 hizi na imani kabisa tunaenda tutafanikiwa kile ambacho tunaenda kutafuta.
Nashukuru sana. Naam, ni mwalimu wa Lipuli, Mwalimu Suleiman Matola akizungumzia matokeo ya bila kufungana dhidi ya Mbao.
Wanajipanga kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mwadui na baadaye watasafiri kurudi nyumbani kuendelea na mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Baada ya sare hii sasa vijana wa Lipuli wanafikisha pointi zao 28, alikadhalika vijana wa Mbao wanafikisha pointi zao 20 wakiwa bado wanajipapatua kule chini kuhakikisha kwamba wanatoka kuburuta mkia na pengine wanasalia katika mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Kutoka katika dimba kongwe kabisa la Kirumba, Juma Ayo.